Tulifika katika mada ya 8, na mada hiyo ya 8 ni mada ambayo imechambuliwa kiundani na imechambuliwa vizuri kabisa, tukiwa tumefika katika faida ya 4 ambayo inalenga kuamini akhira, lakini pia inayoangalia maisha ya kijamii ya mwanadamu. Nimpishe msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kutusomea kwa pale ambapo tuliweza kuachia katika wiki iliyopita, na tuendelee kwa pale ambapo tuliweza kuachia, alafu tutaweza kuja kupata uchambuzi kutoka kwao wanafunzi wa Risale-i Nur. Karibu sana Sheikh Suleiman.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiendelea na kitabu chetu cha Matunda ya Imani, mwandishi andika kama hivi ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sehemu nyingine muhimu ya watu ni wagonjwa, wenye kukandamizwa, waliokumbwa na balaa kama sisi, masikini, wenye kifungo cha maisha. Kama kuamini akhera haiji kuwasaidia mauti yanayoendelea kukumbushwa kwa maradhi, makosa yasiyolipiwa kisasi, usaliti wa kifedhuli, wadhalimu yasiyoweza kunusuru heshima zao, kukata tamaa kwa kupoteza mali zao, au watoto katika majanga makubwa, taabu ya kuweza kupata mateso ya jela kwa miaka 5 au 10 kwa sababu ya anasa dakika moja au mbili au saa moja au mbili. Haya kwa hakika yanaufanya ulimwengu kuwa jela kwa mikosi hiyo na uhai kuwa mateso makubwa. Lakini kama imani ya akhera inakuja kuwasaidia, ghafla wanavuta hewa kwa uhuru na kwa mujibu wa kiwango cha imani yao. Dhiki zao, kukata kwa tamaa, wasiwasi, hasira na utashi wa kulipiza kisasi hupungua, wakati mwingine kidogo na wakati mwingine kikamilifu. Naweza hata kusema kuwa kama kuamini akhera kusingenisaidia mimi na baadhi ya ndugu katika janga hili la kutisha la kufungwa kwetu jela bila sababu, kuisimamisha kwa siku moja kungeleta masikitiko kama mauti na kutupelekea kutokwa na uhai. Lakini shukrani zisizo na ukomo ni kwa Mwenyezi Mungu. Licha ya dhiki za ndugu zangu, ninawapenda kama uhai wangu, kwa kuongezea vilio na huzuni za maelfu ya nakala za Rasail Nur na vitabu vyangu vya thamani nilivyo nakishiwa na pambwa, ninavyovipenda sana kama macho yangu, na ingawa kamwe siwezi kuhimili tusi dogo kabisa au kukandamizwa, ninaapa kuwa nuru na nguvu ya kuamini akhera imenipa subira, ustahimilifu, faraja na uimara. Kwa hakika imenijaza shauku ya kupata malipo makubwa katika bidii za mateso haya yenye kufaidisha na kufundisha. Kama nilivyosema mwanzoni mwa tasnifu hii, nilijiona nikiwa katika madrasa au shule nzuri inayostahili kuitwa Madrasat Yusufia, shule ya Yusuf. Kama isingelikuwa kwa maradhi ya mara kwa mara na usumbufu wa uzee, ningefanya kazi masomo yangu vyema zaidi kwa utulivu wa akili. Hata hivyo, nimetoka nje ya mada, natumaini hilo litasamehewa. Pia nyumba ya mtu ni ulimwengu mdogo kwake, pia ni pepo ndogo. Kama kuamini akhera ingekuwa si msingi wa furaha nyumbani, basi wanafamilia wangeumizwa, kunyong'onyeana na wasiwasi wawe nao kwa kiwango cha huruma yao, mapenzi na mwambatano wa pekee yao. Ima itageuka kuwa ni jahannam, yani nyumba hiyo, au itazitia ganzi akili zao kwa burudani na ubadhirifu, kama vile mbuni anayemuona mwindaji lakini hawezi kuruka wala kukimbia, na anakiweka kichwa chake katika mchanga ili asionekane. Wanatumbukiza vichwa vyao ndani ya hali kutojali mauti, kudhoofu na utengano hakuwaoni. Wanapata njia ya kutokea kwa kuzuia kwa muda hisia zao katika aina ya kiwendawazimu, kwa sababu mathalan mama anatembea bila kukoma anapoona wanaye, ambao yuko tayari kutoa kafara nafsi yake ikiwa katika hatari. Watoto hao kila wakati na kila muda wanajisikia huzuni na hofu kwa kushindwa kumnusuru baba yao dhidi ya majanga yasiyotulia. Hivyo katika mageuzi ya maisha ya kidunia, maisha ya familia yaliyotakikana kuwepo yanakosekana katika aina nyingi, na mahusiano na ukaribu katika maisha haya mafupi hayaleti hadhi ya kweli, unyoofu moyoni, shughuli isiyoridhiwa na mapenzi, tabia njema hupungua kiurari na hata kupotea. Ilhali kama imani ya akhera inaingia katika nyumba hiyo, inaiangazia kikamilifu na watu wake wanakuwa na heshima ya kweli, mapenzi ya huruma kwa kila mmoja, ni wanyoofu na wanapuuzia dosari za kila mmoja wao. Katika kipimo kisicho cha mahusiano yao, ukaribu, karimu na mapenzi katika maisha haya mafupi Lakini kwa kuendelea kwao katika ulimwengu wa akhera, wakiamini hivyo kwamba maisha hayo yapo katika furaha ya milele, na tabia yao njema inaongezeka pia. Furaha ya utu wa kweli inaanzia na kukunjuka ndani, kukunjuka kwa nyumba hiyo. Kwa kuwa hili pia limefafanuliwa katika Rasaili Nur. Tunakatishia hapa. Mwisho kunukuu.
Haya, asante sana, nikushukuru sana Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hicho ambacho Allah kaweza kukujalia, na kuna mengi mazuri ambayo Sheikh Said Nursi ameweza kuyaandika, lakini kote akiweza kuzungumzia namna gani tunatakiwa au kuna faida gani ya kuweza kuamini imani ya akhira, yani kuweza kuamini kuwa kuna akhira. Kuna mengi ambayo pia ameweza kuyagusia hapa Sheikh Said Nursi, kubwa zaidi akiweza kuhimiza na kuweza kuonesha umuhimu na faida ya kuweza kuamini siku ya akhira au ile siku ya malipo. Na kuna kauli yake moja hapa nikiweza kuinukuu, Sheikh Said Nursi amezungumza kuwa akisema, anaweza hata kusema kuwa kama kuamini akhira kusingenisaidia mimi na baadhi ya ndugu katika janga hili la kutisha la kufungwa kwetu jela bila ya sababu, kuisimamisha kwa siku moja kungeleta masikitiko kama mauti na kupelekea kutokwa na uhai. Sheikh Yusuf, kama tulivyoona kuwa mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameweza kugusia pia faida miongoni mwa faida hizo za kuweza kuamini akhira, akaweza pia kuwalenga wagonjwa na watu wenye matatizo. Katika kipande hicho, Sheikh Yusuf, kipi ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha na kuna faida gani kwa kuamini akhira kwa wagonjwa lakini pia kwa watu wenye matatizo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheikh Said Nursi ameliweka wazi jambo hili la faida ya kuamini akhira kwa watu wenye shida mbalimbali, wakiwemo wagonjwa, watu waliokuwa jela na watu wenye kupata mabalaa mbalimbali na majanga. Majanga makubwa kabisa na taabu ambazo mwanadamu anazipitia ikiwa haamini akhira. Taabu hizo huwa ni mateso ya kudumu na humsababishia kuwa na hali ya kukata tamaa na majonzi mazito ya kuendelea, huzuni ambayo isikuwa na tiba yoyote. Lakini pale ambapo mtu atakuwa akiamini akhira, jambo hili la kuamini akhira huwa linamfanya apokee vizuri misiba, mitihani, shida na matatizo yanayomkuta, na kujua kwamba ulimwengu una mwenyewe na baada ya dhiki faraja, na kila linalopatikana kwake linahesabiwa, na kwamba shida, balaa au mateso anayoyakuta ni ya muda, na bora uanze na changamoto au shida na ukamalizia na raha, kwa maana ya kuwa taabu aliyoipitia itakuwa imesahaulika, na utakapokumbuka utapumua vizuri na kuona kuwa sasa uko katika hali njema na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi ya faraja. Atahesabu muda wake ambao aliishi katika hali ya shida kuwa ni muda ulioongezeka kwa faida, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atamlipia kheri kutokana na uvumilivu wake, subira yake na yale yaliyomkuta, na kwamba maisha ya baadaye yatakuwa mazuri kwa malipo makubwa kabisa. Na kwa hivyo saa ambayo aliyoipitisha katika shida ya mpito itakuwa imezaa faida ya miaka milioni nyingi ya akhera. Na kwa hivyo shida kwake, dhiki kwake, ataona kuwa ni jambo linalopokelewa vizuri. Lakini pia atakuwa na dhana nzuri na Mola Muumba kuwa juu ya shida alizonazo na mitihani zina hekima mbalimbali, na atatafuta maelezo na maelekezo ya huyu Muumba ambaye anajua akhera atakutana naye, na ajifunze kutokana na yale anayoyapitia. Kwa hivyo magonjwa, maradhi, balaa, shida mbalimbali za mtu anayeamini akhera zinakuwa na faraja kwake, tofauti kabisa na mtu ambaye haamini akhera, kwa sababu anaona hana cha kupata, ni dhiki tupu, mbele yake giza, anaishi maisha ya mateso na kukata tamaa. Hategemei kuvuna chochote kupitia mateso au dhiki aliyopita. Kwa hivyo hii ndio maana hasa ya faida ya kuamini akhera, ndugu mtangazaji.
Haya, asante sana. Kuna kitu ambacho pia bado Sheikh Said Nursi amekizungumza katika mada hii ya nane, katika faida ya nne, na ameweza kuzungumzia na kugusia pia kuhusiana na swala zima la kuamini akhera au faida ya kuamini akhera kwenye nyumba. Kuna faida gani kwa wenye nyumba kuweza kuamini akhera? Naam, Sheikh Hashim, kuna umuhimu gani au kuna faida gani kwa nyumba au katika kuamini akhera kwenye nyumba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheikh Said Nursi anaelezea nyumba kama ni ulimwengu mdogo wa mtu na vile vile ni pepo ndogo. Na swala la nyumba kuwa ulimwengu mdogo na pepo ndogo ya mtu linakuja kwa maana ya kwamba katika nyumba wanafamilia wanakuwa wameungana kama kitu kimoja, wanakuwa wameunganishwa na mapenzi na furaha na amani baina yao. Na mapenzi hayo na amani hiyo na furaha hiyo ambayo wanakuwa nayo inafikia hatua kwamba mtu anakuwa yuko radhi kufanya kitu kwa ajili ya kunusuru baya ambalo linaweza likamkuta au kumsaidia mtu ambaye amekumbwa na baya ambaye yupo katika familia yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapenzi baina yao. Sasa na Sheikh Said Nursi anatolea mfano, anaendelea kuelezea kwamba kama kuamini akhera ingekuwa si msingi wa furaha nyumbani, wanafamilia wataumizwa, kunyong'onyea na wasiwasi kwa kiwango cha huruma yao. Mapenzi na mapatano wa peke yao ama itageuka kuwa jahannam au itazitia ganzi akili zao kwa burudani na ubadhirifu. Na wakati mwingine tunajua maisha hapo ulimwenguni yanakuwa yana tabu na shida nyingi, na tabu na shida hizo ambazo zipo katika uso wa dunia hii zinamkumba kila mtu kwa namna yake tofauti. Na wakati mwingine tunakuwa tunatamani kuwa watu wa faraja, kutoa faraja au kusaidia pale ambapo mmoja kati ya ndugu zetu wamekumbwa na tabu. Lakini si kila tabu au shida ambayo inatukumba sisi au inakumba ndugu zetu tuna uwezo kuitatua, nyingine hatuna uwezo nazo. Basi zile ambazo hatuna uwezo nazo, wakati mwingine Inatuia ngumu kuendelea kuzistahimili kwamba aidha zimetufikia sisi au zimefikia ndugu zetu. Na kitu kama hicho Sheikh Sanusi anakielezea kama vile mbuni anayemwona mwindaji lakini hawezi kuruka wala kukimbia, na anakiweka kichwa chake katika mchanga ili asionekane. Wanatumbukiza vichwa vyao ndani ya hali ya kutojali ili mauti, kudhoofu na utengano hakuwaoni. Kwa maana kwamba ni kama vile anakimbia shida, lakini ile shida inakuwa haikimbii, iko pale pale. Sasa suluhu ni nini? Suluhu ni imani kuhusu akhera. Hiyo imani inasaidiaje? Sasa tunajua kabisa kwamba